Kwenye makubaliano ya kiitifaki kwenye kanda mbalimbali, lakini pia na nchi zingine ambazo hatuna makubaliano nazo kwenye ya mahusiano ya kiuchumi kwenye ngazi za kanda mbalimbali, tuna makubaliano ya ushirikiano kwa kuingia mikataba mbalimbali. Tunaona Mheshimiwa Rais anavyosafiri kwenda kwenye nchi hizo akiwa kwenye ziara zake za serikali, lakini pia anaongozana na wafanyabiashara kwa ajili ya kufungua. Wengi mnasema anafungua nchi. Kufungua nchi maana yake ni kutoa nafasi kwa wafanyabiashara wa nchi yetu kuweza kuingiliana na kuwa na mahusiano ya karibu ya kibiashara na wafanyabiashara wa nchi zingine. Na katika kipindi hiki chote Mheshimiwa Rais katika ziara hizo ambazo ameongozana na wafanyabiashara, kumekuwa na mikataba mbalimbali ikisainiwa, sio tu kati ya serikali na serikali za nchi husika, lakini pia kati ya taasisi au makampuni, mashirika ya Tanzania na makampuni mengine ya nchi ambazo anazitembelea. Makubaliano haya yanatoa matokeo mazuri ya kubadilishana mitaji, lakini pia kubadilishana bidhaa na kadhalika, hali ambayo inachochea sisi kwa upande wetu kukua kwa uwekezaji, kwa sababu mitaji imekuwa ikiongezeka ambayo imekuwa ni matokeo ya hayo mahusiano mazuri. Sasa nilikuwa nataka niseme tu kwamba nafasi yenu ya kushiriki kwenye semina ya namna hii sio haina sura ya kwamba mnakuja kufundishwa kitu kipya kwa wale wafanyabiashara au hata zile taasisi kwamba zinakuja kuleta kitu kipya ambacho watu hawajui, lakini natambua katika mkakati huo wa kuona kwamba maboresho yanafanyika katika uwekaji wa mazingira mazuri ya biashara, maana yake huku serikalini kumekuwa na mabadiliko yanayofanyika ya mara kwa mara ya sheria na sera zinazoongoza utoaji huduma za kibiashara kwa hawa wafanyabiashara na wawekezaji. Yanapotokea mabadiliko ya namna hii, namna bora ni kuwa na semina za namna hii za kuelekezana, kukumbushana, kusisitizana, na pale ambapo hapaeleweki basi taasisi husika zinatoa ufafanuzi. Lengo ni kurahisisha utekelezaji, unaita compliance, ya zile taratibu zinazowekwa na hizi taasisi ili kuweza kuwezesha ufanyaji wa biashara ulio bora zaidi ambao unaweza kutaleta tija kwa wawezeshaji, kwa wawekezaji pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo nimeiona nafasi hii ni fursa nzuri kwetu, na mimi nimepongeza sana ofisi ya TCCIA mkoa, lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kukubali kwamba semina hii iweze kufanyika, tukae tuelekezane na tushauriane kwenye yale maeneo ambayo pengine watu walikuwa hawajui na yanahitaji ufafanuzi. Mheshimiwa mwakilishi kutoka ofisi ya mkoa, nimesikia wasilisho lako la mwisho, na mimi nichukue nafasi hii niwapongeze mkoa wa Pwani, mlifanya maonyesho mwaka 2022 na azma kufanya tena mwaka huu, na pengine sisi TCCIA kama wadau katika sekta ya binafsi pia nadhani tutashiriki. Mimi kama kiongozi wa kitaifa nalichukua hili, tutaenda kulijadili kule makao makuu na tuone nafasi yetu ya kushiriki, pamoja na kwamba muda wa ni mfupi, lakini tutajua namna ya kushiriki katika muda huo huo mfupi. Nadhani mchango wetu unaweza ukasaidia zaidi katika jitihada ambazo zifanya kazi ya mkoa kukuza uchumi na uwekezaji hapa mkoani. Mheshimiwa washiriki, nafasi ya kufunga mara nyingi haiwi ndefu kwa sababu inawachosha watu. Uongo kweli? Labda ya kufungua unaweza kuongea sana kwa sababu nakuwa na hamu, lakini ya kufunga hii wanasema huyu bwana anachelewa. Lakini itoshe tu kuchukua nafasi hii tena kuwashukuruni, lakini nilitaka tu nimalizie kwa kutoa rai tatu. Rai ya kwanza, tuendelee kuwa na semina na warsha za namna hii.
Kwangu mimi naziona zinasaidia kwa kiasi kikubwa, na kama nilivyosema, lengo sio kufundishana kitu kipya, ni kukumbushana, na hata kama kuna mabadiliko ya aina yoyote yale, si vizuri mtu aendelee kuwa kwenye biashara na ana jambo ambalo anatakiwa kulifuata, lakini akakuta na analikiuka. Mwisho wa siku faini zinamfuata, na zikifuata faini wanasema tayari hapa tunakwamishwa badala ya kuwezeshwa. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza ni kwamba pale nafasi inapopatikana, na mimi nadhani ofisi yangu TCCIA, mtendaji wa mkoa yuko pale, nadhani wataendelea na kufanya maandalizi na kuratibu uwepo wa semina za aina hii. Naziona zina mchango mkubwa katika. Sasa hii wanasema ni kupaint, una paint ujuzi na ufahamu. Maana hata nyumba huwezi kukaa nayo miaka 10, yaani unaweza kuwa nyumba umepaka rangi ya njano, lakini kuna wakati usema ngoja nikaipake tena. Kwa hiyo tunachokifanya tunapokutana hapa, tuna paint skills na knowledge tulizokuwa nazo ili tuwe na ufahamu mpya na ujuzi mpya kwa mambo ambayo pengine hatuyajui, pengine ni mapya, lakini pengine hata kama yalikuwa sio mapya, lakini kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Rai yangu ya pili ni swala la kukuza ushirikiano miongoni mwa wadau pale inapobidi, ushirikiano kikamilifu na kwa dhati kabisa kuweza kuisaidia serikali katika uwekaji wa mazingira haya wezeshi ya kufanya biashara na uwezeshaji. Kwangu mimi nilikuwa nafikiri tunachotakiwa kukizingatia zaidi zile mamlaka hizi regulatory authorities, tunatakiwa kuzingatia zaidi ni kuwa wawezeshaji badala ya kuwa wakwamishaji. Mamlaka hizi siwe kikwazo, lakini zitumike kama facilitators. Tuwe wawezeshaji na tusiwe vikwazo katika kuwezesha biashara na uwekezaji hapa mkoani, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Mwisho kabisa, lakini si kwa muhimu, natoa rai kwa wafanyabiashara ambao baadhi mko humu mmepata nafasi ya kushiriki kwenye semina hii, kuendelea kuzitumia fursa ambazo zinajitokeza mara kwa mara. Fursa zinapotokea, kama ni fursa za kujenga uwezo sawa, lakini fursa za kushiriki kwenye maonyesho, shiriki kadri ya uwezo uliokuwa nao. Kazi yetu sisi wawezeshaji, hizi taasisi za kuwezesha ikiwemo sisi TCCIA, ni kuwajengea uwezo. Kwanza, uwezo wa kuzifahamu hizo fursa; pili, uwezo wa kuzifikia hizo fursa; lakini tatu, uwezo wa kuzitumia fursa zitakazokuwa zinajitokeza. Kama nilivyosema, kazi yangu ilikuwa ni kufunga semina hii. Basi nimalizie tu kwa kuwashukuru tena kwa ushiriki wenu, lakini pia kwa mimi kupewa nafasi na heshima ya kuwa mgeni wa kuweza kufunga semina hii hii leo. Kwa hiyo baada ya maneno hayo, kama ni machache, kama ni mengi, basi nitamke rasmi kwamba semina hii imefungwa rasmi. Asante sana.